Karibu katika kipindi chako pendwa cha Kijue Kipaji Chako, na leo ndani ya studio za Mikono Salama Online TV nipo na mgeni ambaye ni mchoraji. Utavifahamu vitu vingi kuhusu yeye, kwa nini ameamua kuchora na hajaamua kufanya mishe nyingine, eza na mishe nyingine nje ya uchoraji, na mambo mengi sana mazuri huwezi kuyapata popote zaidi ya hapa hapa Mikono Salama Online TV. Nafahamika kama Temperature Tatino, one and on the baddest. Enjoy the show. Kipaji chako cha uchoraji kilianza lini rasmi?
Mi kipaji hichi kilianza na mimi toka mdogo, kwa sababu sijajua moja kwa moja ni lini nimekuwa mchoraji, kwa sababu ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Kwa hiyo sijajua ni lini tu rasmi nilikuwa mchoraji, ila toka mdogo nilikuwa nikiona picha nazitamani nazichora.
Na katika uchoraji wewe umebase hasa kuchora nini?
Mi katika uchoraji wangu mimi nilibase kuchora yani amini kwamba uchoraji wangu ni nilianza na penseli, kitu chochote kinachotokea mimi nilikuwa nachora, iwe mtu, maua, gari, nini, chochote nilikuwa nakichora. Lakini kadiri nilivyokuwa nazidi kwenda nikajikuta nachora na paka vingine ambavyo sasa yani naweza nikasema kwamba nje na vile ambavyo nilivyoanza kujifunzia nikiwa mdogo, kwa yao sema labda hivyo.
Na tunaona watu wengi kwenye wakiwa na talenti zinaishia tu angani angani. Wewe kipaji chako kimekunufaisha vipi mpaka hapa leo hii?
Nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia kipaji hichi, kwa sababu ni moja kati ya kitu kinachonisaidia kupata riziki, ikiwemo pamoja ya chakula changu. Napata asilimia kubwa kutoka kwenye hii fani, na hichi kipaji ambacho amenipa Mwenyezi Mungu yani ni neema tu, kwa sababu ndio kinachonipa kula, na wala mimi mwenyewe sikuwaga na waza kwamba nitakuja kuwa mchoraji one day, lakini sasa hivi najikuta ndo maisha yangu na imekuwa ndo kazi yangu.
Ulituambia hapa ni talenti ulizaliwa nayo, umeiendeleza au imeishia tu kubaki tangu ulivyozaliwa?
Aha. Mimi binafsi kwamba naweza nikasema kwamba kweli ni kujiendeleza kwangu mimi ni mazoezi yangu na kazi zangu nazozifanya, nazoziuza na maisha mengine ya uchoraji nayoishi ya kila siku. Lakini kwa kusema kwamba labda nimekwenda shule kuongeza uwezo ama nimeenda kwa wataalamu wengine wale wachoraji wakubwa labda wenye majina walioenda shule hata wenzangu labda kwa ajili ya kuniendeleza, hapana, sijabahatika kupata fursa hiyo kwa kweli.
Na ndoto zako zipi hasa katika hiki kipaji chako cha uchoraji?
Nashukuru sana kiukweli. Kwa sasa hivi ndoto zangu kubwa mimi ni kuja kufikia uwezo wa kuchora picha zinazoweza kushindana kidunia. Yaani kwamba picha ambayo nikichora Tanzania leo hata mtu wa Uingereza akiiona atatamani mimi nimchoree ile picha, japokuwa Uingereza kuna wachoraji. Kwa hiyo hicho ndo ambacho sasa hivi ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo kama nitabahatika kupata zile fursa za kunifanya nikapata zile mbinu zaidi za kiuchoraji, nikapata wadau zaidi wa kunisogeza karibu na tasnia hii ya uchoraji, nikakaa jikoni pale pale, naamini tunaweza tukafikia malengo hayo.
Katika uchoraji wako mtu gani, yani picha gani uliowahi kuichora ambayo mpaka leo hii unasema this is picture ambayo unakuwa prouded, na picha ipi ambayo uliuza kwa gharama nyingi katika picha zako zote tangu umeanza kuchora?
Aha, nashukuru sana. Katika picha ambayo kiukweli ilinipa mimi hata mimi nguvu ya kukaza kuhusu hii tasnia ya uchoraji, kuna picha moja ambayo nimeichora ipo hapa. Ipo ambayo ilini influence kwa kweli. Ile picha nilivyoichora mimi mwenyewe binafsi sikuamini kama ningeweza kufikia uwezo ule kwa kuchora. Na ni picha ambayo nilitumia almost wiki mbili mpaka kuimaliza.
Na ile picha sikuiuza, nilibaki nayo mimi kama kumbukumbu yangu au kama burudani yangu. Sasa nikiwa naiangalia ile picha moja kwa moja na mimi nafarijika kwamba nimefikia hapa kwa sasa. Isipokuwa picha niliyoiuza kwa gharama kubwa ni picha moja ya Mheshimiwa Mizengo Pinda. Ya, kuna picha moja niliuza ya mheshimiwa, sema sasa kuna baadhi ya bei ukizitaja niliuza shilingi ngapi, naweza kuwatisha watu wakashinda kutafuta, lakini kiukweli ile ndio ilikuwa kazi ambayo sitokuja kuisahau, ambayo nilipata mapato makubwa kuliko kazi zangu zote nilizofanya za uchoraji.
Uchoraji wako unatumia penseli au una draw na kala?
Aha, mimi hapa mpaka sasa hivi nilipofikia, kifaa kikubwa nachokitumia kuchorea ni pencil as pencil. Ya pencil nimejitahidi sana, rangi yangu kubwa nitakayoiweka ni ya hizi pen as pen kwa kwenye uchoraji wa hizi picha za kwenye karatasi hizi. Ya kwenye hizi picha za karatasi natumia pencil na peni tu. Lakini zile zingine labda kwenye ukuta, kwenye mabati, kwenye nini ndo tuna apply hizi rangi sasa zingine hizi labda za maji, za mafuta na nini ndo tunazitumia. Lakini kwa sasa hivi natumia sana pencil kwenye hizi picha za frame za urembo, labda kama hizi picha kama hizi hapa, hizi tunakuwa tunatumia tu penseli pure. Ya, zinakuwa zina penseli tutupu. Kwa hiyo ndo ambazo tunakuwa tunazipata hizi hapa. Ya, tofauti na hizi zingine tunatumia tu rangi hizi za kawaida, rangi za brushes, za mafuta, sijui za maji, za nini, tunafanya kazi ya.
Ulishawahi kukutana au unatamani umchole nani ambaye yupo ndani ya moyo wako ukampelekea hata for free? Anyone?
Kiukweli sawa, wapo kweli, wapo wengi, ila kwa sasa hivi mimi binafsi napata fursa ya kuifikisha picha ya huyo mtu, nikaambiwa kwamba sasa umepata fursa hiyo. Kiukweli mimi nitamchora Diamond Platnumz tu ambaye yes.
Diamond Platnumz. Kwa nini sasa Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz kwa sababu kwanza inaweza ikawa binafsi kwangu mimi kama ndo tuzo yangu ambayo naweza nikawa nimemtunuku yule bro, kwa sababu kwa kazi anayoifanya yeye pia, japokuwa yeye anaimba mimi nachora, lakini ananishawishi mimi na mimi kwenye tasnia yangu kuongeza bidii, walau na mimi nilitangaze taifa letu kwa usanii wa, I mean, tasnia yangu ya uchoraji. Yeah, ila Diamond, yes, Diamond.
Tutaiona hapo hiyo picha ya Diamond Platnumz ambayo ameichora mchizi kama anavyosema. Sasa ulishawahi kukutana labda na mheshimiwa yoyote ambaye ulimchora picha yake au?
Ya, ndio. Nishawahi kukutana na mshukuru mheshimiwa wetu, mbunge wetu Anthony Mavunde. Ya, anatusapoti na paka kuna kazi ambayo nilishawahi kuifanya mwenyewe, mheshimiwa akaona ile kazi na kusapoti na kweli nikaona kweli kumbe sasa hivi kazi yangu inaonekana, kazi yangu inapendwa, paka mheshimiwa mwenyewe ananiona. Yes, kweli. Kwa hiyo na katika waheshimiwa ambao support zao kubwa kutafuta soko ya kwa waheshimiwa wengine maybe kuwafikishia picha zao na nini, mheshimiwa ametupa support ya asilimia kubwa sana. Yeah.
Sasa this time for jamaa hapa atatuonesha mchoro mmoja mmoja ambao alikuja nao studio, then atuelezee maana ya huo mchoro na vitu kama hivyo. Hapa hapa Mikono Salama Online TV.
Tukianza na picha kwa mfano hii hapa. Hii picha ni picha ambayo nilimchora mzee wangu mmoja wa mtaani, alikuja na mwanae na akahitaji huduma. Unaonekana vizuri. Hawa ndugu zangu hawa tuliwachora walikuwa wenyewe ni mtu na mpenzi wake, na ni bro wangu sasa akawa ameniomba, na nilivyofanya hii kazi ndio moja kati ya kazi zilizonipa moyo na kuniinfluence pakubwa kuongeza bidii katika hili. Baada ya hapa nashukuru Mwenyezi Mungu, ndipo nilipoanza kupokea kazi kutoka kwa viongozi, kutoka kwa watu mbalimbali, na kuna picha kwa mfano kama hii ya Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Ambapo hii picha ni moja kati ya picha ambazo nazitumia sasa hivi kwa kuniingizia kipato, kwamba nikikaa nikichora kama hii nikipeleka ofisini, nikiwapelekea kwenye ofisi zao, kiukweli ndo ambazo zinaniweka mjini. Na kuna ambayo ndo iko ilikuwa mezani naendelea nayo, hii hapa ya Mheshimiwa Mpina. Hii hapa yenyewe ndo bado inaendelea, bado haijaisha kama unavyoiona huku, kama unaona jicho moja bado hakuna. Na hii ndio picha ambayo ilikuwa ipo inaendelea, ambayo ipo kazini. Kwa hiyo hizi ndo baadhi ya picha ambazo niko nazo hapa studio kwa leo kwa ajili ya kuonyesha uwezo wetu ambao tunachora picha zetu kwa kiwango kipi, kwa uwezo upi. Ya hivyo, karibuni sana ndugu zangu.
Kama ulivyotoka kuona hapo, ni michoro ambayo amekuelezea kwa nini ameichora. Sina haja ya kuelezea mengi. Sasa ndugu Tito,
Naam.
katika michoro umeshatuonesha, hatujajua sasa picha moja inakukosti muda gani mpaka inakamilika.
Aha, nashukuru sana. Mimi kiukweli kuchora kwangu picha inategemea na ukubwa tu wa picha na bei unayolipwa kwenye hiyo picha. Kuna picha nyingine naweza nikaichora masaa 3 ikawa imeisha, kutokana na ukubwa wa picha. Inaweza ikawa simple na ni ya kawaida, haiwezi kunichukua muda mrefu. Ila kuna picha zingine kiukweli ni kubwa, ina vitu vingi, inatakiwa ionekane. Kwa sasa picha kama ile inaweza ikanichukua siku 3, kafika hata wiki. Ya, ila kuna zile sasa tunasemaga za ushindani, picha zile za kutakia sifa. Kuna picha zile ambazo ndio iko naendelea nayo. Kuna picha hiyo inaweza ikamaliza hata mwezi na point, kwa sababu kila napopata chance, napoona akili yangu imetulia, ndo naichora ile picha. Kwa hiyo picha inategemea ukubwa, inategemea bei inayolipwa, ndio maana naweza tukaangalia picha naweza kuchora kwa muda gani.
Na tukitaka labda mtu akitaka kukupata anakupataje kwenye social networks na ofisi zako zinapatikana wapi?
Aha, asante sana. Mimi kwanza kabisa hii wanasema physical inapatikana Kikuyu Kaskazini, Dodoma, Tanzania, karibu kabisa na chuo cha Mtakatifu Yohana au St. John University. Ukifika pale ipo ofisi zetu, yuko pale Tito Art anapatikana pale. Ukishuka tu kwenye kituo cha usafiri utaona ofisi zangu, ama ukimuuliza mtu yote atakufikisha. Vile vile pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii, nikianza na Instagram napatikana kwa Tito Kateketa, as well as Facebook hivyo hivyo kwa Tito Kateketa. Na kwa WhatsApp au kwa namba za simu mawasiliano ya kawaida SMS natumia 0718 44 88 38.
Sina cha ziada. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo mzuri wa kipindi kijacho. Ulikuwa nami Temperature Tatino, na mimi Instagram napatikana kama Tatino_CEO, Facebook Temperature Tatino. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV. Enjoy the show next week. Hala.
That baby.